GB64, wewe kama shabiki wa Simba nadhani unaifuatilia Simba toka michuano ya kiushindani imeanza na jinsi ambavyo imeanza kuifuatilia toka Simba Day hadi hii leo katika mechi kadha walizocheza. Imani yako kwa klabu yako ya Simba ikoje na mwenendo unauonaje wa klabu yako?
Imani iko juu sana, imani iko juu kutokana na mwenendo wa timu kwa jinsi inavyobadilika. Yaani kila inavyozidi kucheza mechi inazidi kufanya nini, inazidi kubadilika. Yaani tuondokane na zile na slogan za watu wanazosema kwamba sijui timu mpaka watu waungane, sio wafanye nini. Basi timu za taifa zisingekuwa zinafanya vizuri, kwa sababu timu za taifa zinaitwa siku 3 siku 4, lakini mwisho wa siku mpira unachezwa na techniques za walimu, benchi la ufundi ndilo linalocheza mpira. Kama unakuwa na wachezaji bora ambao wana uwezo wa kuchukua maelekezo ya mwalimu na kuyafuata na kufanyia kazi na wakajicommit, wakajitoa, wakaipambania timu, mimi nadhani wanapata matokeo. Kwa hiyo nina imani na timu yangu kwamba itafanya vizuri, kwa sababu kila inavyozidi kwenda inazidi kufanya nini, inazidi kubadilika. Simba iliyocheza na Yanga tofauti na Simba iliyocheza na Coast, tofauti na Simba iliyoanza ligi. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa mpaka sasa hivi tuna pointi 6 na goli 7. Sasa hao wanaosubiria muunganiko, labda wasubiri muungano wa Jamhuri ya Muungano utarudia tena, lakini mimi ninachofahamu muungano umeshafanyika mwaka 64. Simba tunachofanya sisi tunashinda tu mechi zetu. Kwa hiyo na imani timu yetu sasa hivi tayari ishakuwa vizuri 80%.
GB ukiwasikiliza baadhi ya viongozi wa Simba, hata msemaji wa klabu hiyo anakiri bado kuna vitu havijakaa sawa. Wewe hili ulioni?
Hakuna kilichokaa sawa, hakuna kilichokaa sawa, kila kitu kiko sawa, na hakuna kiongozi aliongea kwamba kuna kitu Simba kijakaa sawa.
Ahmed Ally amekiri kwamba timu ya Simba bado ina madhaifu ya muunganiko na anaendelea kuomba radhi kwa mashabiki kwamba muwape muda. Wewe hili hujalisikia kwani?
Mimi hilo sijalisikia, na Ahmed Ally mpaka jana nilikuwa naye hajazungumza kitu kama hicho. Ni kauli tu za hawa wajinga, wanachukua kwenye mitandao, wanachukua klipu za nyuma, wanakuja wanatengeneza, wanamtengenezea kasha msemaji wetu, lakini timu mimi naona iko vizuri. Sasa kama timu haijaungana inashinda goli 4, inashinda goli 3, ikiungana sasa atakufa mtu hata 40.
Manake wanasema pengine timu mnazokutana nazo zenyewe ndio udhaifu.
Sawa, hayo maneno yalimkuta Shimwibwe juzi, aliongea wakati anahojiwa katika pre-match, akasema kwamba wenye ligi yao ndo wanaanza ligi, umeelewa? Walikuwa hawajacheza, ndio maana Simba anaongoza, lakini mwisho wa siku, kwani matokeo yao jana Azam ilikuwaje?
Walitoa sare.
Kwa hiyo wamecheza na JKT na iko kwenye renki ya ngapi FIFA?
Sasa tunaona Simba Sports sasa ina mchezo usoni dhidi ya Al Hilal ya Omdurman. Hichi ni kipimo sahihi kwenu?
Ni kipimo sahihi kwa sababu Al Hilal ya Omdurman ni timu ambayo ina misimu 7 mpaka sasa hivi mfululizo. Sawa, consecutive wanaingia 16 bora. Ni timu ambayo ina ushindani mkubwa na sio kwa mara ya kwanza kukutana na Simba au kuja kucheza mechi ya kirafiki na Azam au na Namungo. Kwa hiyo wamekuja kupata kipimo sahihi kwa Simba na Simba watapata kipimo sahihi kwa Al Hilal Omdurman kwa sababu wamepita kwenye mzunguko wa kwanza wanaelekea kwenye mzunguko wa pili. Kwa hiyo mimi naona itakuwa ni mechi sahihi ya nani ya Simba kesho. Kwa hiyo wana Simba tujitokeze kwa wingi, tukate tiketi zetu, tuende tukaijaze uwanja, tuvae jezi zetu ili tuweze kufanya nini? Kuisupport timu yetu tukiwa tumevaa uniform za Simba, sio kuvaa mashati ya kitenge na vitu vya ajabu ajabu. Tunatakiwa tuvae jezi za sanda, jezi za sanda.
Jezi za sanda.
Tukataka tukamzike mtu.
Bana GB64 nikushukuru GB64.
Haya, haina shida. Si unaona umuhimu wa sanda, kila anaivaa anazikwa, sio?
Kwa hiyo tafsiri halisi ya neno sanda ilikuwa ni mtego.
Hakuna binadamu atakayezikwa bila sanda. Ndio maana unaona kila mechi sio kwetu ni matokeo.
Kwa hiyo ule ulikuwa mtego.
Ule ulikuwa mtego.
Wamenasa.
Wamenasa, wameingia, wameatimba.
Wameyakanyaga. Kwa hiyo watawaswamehe.
Wameatimba.